Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji, nina imani kabisa mmeitikia salamu hii popote pale mlipo. Kwa mara nyingine tena, ndugu yenu, mtumishi wenu Bwana Haidar, nimerudi katika mfululizo ule ule, katika muendelezo ule ule wa kufahamishana, kukumbushana, pamoja na kuelekezana machache miongoni mwa vichache alivyotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bado tunaendelea kuzieleza na kuzibainisha sifa za Mwenyezi Mungu ambaye ana haki ya kuabudiwa. Leo ndugu zangu, nimeonelea moja kwa moja niende kwenye jambo ambalo kwa kiasi kikubwa sana limetugawa wanadamu wengi, na hasa sisi wenye imani. Na hilo lilotugawa pale tunapofikia katika swala la Bwana Yesu au Nabii Isa. Ndugu zangu, katika jambo hili tuko baadhi yetu tunaoamini kuwa ni nabii, na tuko baadhi yetu tunaamini kwamba ndio Mungu mwenyewe hasa. Kama mmetufuatilia vizuri huko nyuma, tumeeleza baadhi ya sifa ambazo zinamuhusu Mwenyezi Mungu na zingine hatukuzitaja kwani ni nyingi sana. Lakini hata hivyo tumeona ni vizuri tuje moja kwa moja kwa Bwana Yesu anayeitwa kuwa ni Mungu. Kwa wale wanaofuatilia vizuri, bila shaka watakuwa wamelinganisha au wanazo sifa zile tulizozitaja za Mungu. Tumezungumza katika vipindi vilivyopita kwamba mojawapo ya sifa ya Mwenyezi Mungu ni uumbaji. Sasa tunatazama katika Qur'ani kuhusu Nabii Isa au Bwana Yesu. Je, yeye kaumba au kaumbwa? Tunaposoma katika sura ya 3, Surati Al-Imran, aya nambari 59, aya ile inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabi thumma qala lahu kun fayakun. Kwamba mfano wa Isa mbele ya Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam, ambaye yeye Mwenyezi Mungu alimwambia kuwa naye akawa. Haya ni maelezo ya Allah aliyomuumba Nabii Isa. Haya maelezo ya Allah aliyomuumba Bwana Yesu anatuambia kwamba upatikanaji wa Nabii Isa ni kama vile alivyopatikana Nabii Adam. Kivipi? Tunafananaje hapa? Mfanano wake ni kwamba udongo usingetosha kuwa Adam, bali pale Mwenyezi Mungu alipoamuru udongo uwe Adam, basi ikawa. Na ndivyo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu alipotaka tumboni kwa Bi Mariam papatikane Isa, basi likawa jambo hilo. Ndiyo maana katika aya zilizotangulia na hasa tuliposoma katika kitabu cha Isaya tulikutana na maneno yanayosema Bwana mkombozi wako, yeye aliyokuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandae mbingu peke yangu na nchi, ni nani aliye pamoja nami? Kwa hiyo tunamkuta Nabii Isa ameumbwa, kama tunavyotazama pia katika kile kitabu cha Luka sura ya kwanza aya kuanzia 26, yani Luka 1:26. Kuna maneno yanasema hivi: mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda katika mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aitwaye Mariamu. Huyu alipomwendea, alipoingia nyumbani mwake, akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yunawe. Mariamu akafadhaika moyoni mwake na akasema, salamu hii ya namna gani?
Malaika akamwambia, usifadhaike Mariam, maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, nawe utachukua mimba na kumzaa mtoto, na jina lake utamwita Yesu. Nawe utazaa mtoto mwanamume. Samahani hapo niliacha hilo neno. Nawe utazaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Haya ni maneno yanayopatikana katika Biblia, kitabu ambacho kinafuatiliwa au ni mwongozo kwa ndugu zetu wa Kristo, ambayo yanatosha kumjua kwamba Yesu hasa alikuwa ni nani, kwa kuwa hata upatikanaji wake ni taarifa inayotoka kwa Mungu kwamba atazaliwa. Je, alizaliwa kweli? Ndiyo. Tusome katika kile kitabu cha Luka 2 mstari wa 6. Kuna maneno yanasema hivi: ikawa katika kukaa huko Mariamu siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanaye kifungua mimba, na akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, maana walikosa nyumba, walikosa nafasi katika nyumba za wageni. Hapa tunamuona Bi Mariam amemzaa Bwana Yesu. Maana yake Bwana Yesu amezaliwa kama walivyozaliwa viumbe wengine wowote. Ana mama. Kwa misingi hiyo basi, ndugu zangu ambao wanamuita Bwana Yesu kuwa ni Mungu, aya hii inatosha kuwa ni mwongozo na mahali pa kuanzia pa kujua Bwana Yesu kuwa ni nani. Maana yake si Mungu. Na ndiyo maana kuna desturi na taratibu ambazo kila mtu katika kabila lao, katika taifa lao na mahali walipo popote wanazifanya. Basi Bwana Yesu naye akawa amelifanya hilo, amepitia hilo. Nini? Ni swala zima la tohara. Tizama katika Luka 2:21. Kuna maneno yanasema hivi: hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, jina lake aliitwa Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Sasa kama tunamuona Bwana Yesu amezaliwa, lakini tu sio kuzaliwa, bali aya inaelekeza kwamba alitahiriwa kama ilivyokuwa desturi, na limefanyika hilo baada ya siku 8. Maana yake ni kwamba kabla ya siku 8 hakuwepo. Lakini sio hivyo tu, kama yeye ndiye Mungu, hawa waliotangulia duniani hata wakawa mangariba wa kumtahiri yeye, wenyewe walitoka wapi? Wakati bado Mungu hayupo, Mungu hajazaliwa. Iliwezekanaje basi papatikane watu tayari wapo duniani na wana elimu ya kutosha kwamba mwenye jinsia ya kiume anatakiwa kutahiriwa? Ni dhahiri kwamba yupo Mungu aliyewaumba wanadamu hawa, ambamo Bwana Yesu kazaliwa ndani yake, akiwemo mama yake mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani aya hizi zinatosha kwa kuanzia kumtambua Nabii Isa ni nani au Bwana Yesu ni nani, na zile sifa alizonazo kwamba hazina uhusiano kabisa na uungu. Basi kwa leo mimi nikomee hapa, nisitishie hapa. Inshallah katika vipindi vijavyo tutaendelea kumjua zaidi Bwana Yesu na harakati zake za maisha ya kawaida ambazo zinamtofautisha na kumwachanisha mbali kabisa na uwezo wa kiuungu. Ibaki tu kwetu sisi wenyewe kuchagua kwamba nini tufanye baada ya kuwa tumefikiwa na elimu chache kama hii. Upatikanaji wangu inshallah nifuate katika namba yangu ya 0786 37 09 19, na hii inapatikana hata kwa WhatsApp. Inshallah mpaka wakati mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.